Baada ya kufanya kikao cha kwanza atafanya kikao cha pili. Akishafanya kikao cha tatu kwa maana ya mkutano tayari rasmi sasa kufunga kitabu cha ile katiba ambaye ni sehemu ya miongozo yao kwa maana ya kanuni na zile sheria za chama chao cha ushirika, tayari sasa kusajiliwa rasmi na kupelekwa kwa mrajisi wa mkoa na kupata kibali kwa maana ya kile cheti cha kutambuliwa rasmi kisheria.
Sawa, na ni yapi
Manufaa yanayopatikana kwenye chama cha ushirika, kwa sababu dhamira kuu ya serikali kuunda na kuruhusu sheria ya vyama vya ushirika ambavyo vimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo hasa kubwa ni kuhakikisha watu waliojiunga kwa ajili ya shughuli za vyama vya ushirika waweze kupata maendeleo na kujikwamua kuondoka kwenye umaskini kwa ajili lengo la kufanya kazi halali ambazo zinaweza kuwapatia kipato na kuweza kuleta manufaa katika taifa.
Kwa hiyo huko ndani, maana huwa tunasikia kwamba chama fulani cha ushirika viongozi wamekula hela, sijui kumetokea nini yani
Nufaisha mwenyewe. Kwa hiyo tabia kama hii ni tabia ya mtu binafsi, anakuwa si kiongozi bora aliyojitolea kwa ajili ya kusimamia kwa manufaa ya wanaushirika wote.
Aha, sawa kabisa. Si
Kwa Singida vyama takriban 58 ambavyo vinahusika na mambo ya ushirika.
sawa. Na katika hivi vyama vya ushirika ni vinakuwa vinajikita tu kwenye swala la kilimo ama vinakuwa vinajihusika kwenye, maana huwa nasikia, sijawahi kusikia kuna chama, labda utatusaidia chama
Tukizungumza chama cha ushirika tunamaanisha ni mazao yote na masoko, kwa maana nzima kwamba chama kinapokuwa kimesajiliwa kimepewa mamlaka kamili kwamba kinaweza kikahusika na mazao yote pia na masoko.
Zeti chama cha ushirika.
Ni mazao yote yanahusika kwenye vyama vya ushirika juu ya kulima na pamoja na kutafutia masoko. Na tukizungumza hivyo basi tunamaanisha viongozi ambao wanakuwa wako makini na kuzingatia shughuli nzima za kuweza kuzalisha katika vyama vya ushirika, ni lazima awe ni kiongozi mbunifu anayeweza kujikita kuzalisha mazao yanayolingana na wakati na pia na kutafuta masoko kwa manufaa ya wanaushirika wote ili waweze kunufaika.
Sawa, msikilizaji, kama ndo kwanza, yeye ni mtaalamu wa masuala ya vyama vya ushirika. Mara nyingi huwa tunasikia ushirika
Kwa mkoa wa Singida takriban vyama 58 vya ushirika ambavyo vinahusika na mazao mbalimbali pia na kutafuta masoko ya mazao hayo.
na
Kwa sababu mara nyingi watu wanakwama, unaweza ukalima alizeti ukakosa unaipeleka wapi, ukalima mahindi ukakosa unaipeleka wapi. Sasa ubunifu na namna gani kwamba viongozi wa vyama vya ushirika ndio zaidi wanaweza wakatafuta masoko kwa ajili ya kumuokoa mkulima aliyolima mazao yake yauze wapi. Naam, kila chama kinakuwa na kanuni na taratibu zake za miongozo kuhusiana na namna gani wataendesha. Kwa mfano, taratibu za watu kujiunga, unakuta wana ada na kiingilio kwa namna jinsi walivyopanga, na wakipanga hivyo kwa tafsiri nzima kwamba taratibu zote walizopanga za muongozo na sheria na kanuni zinakuwa zinaingizwa kwenye katiba, na hiyo katiba inapitiwa na afisa ushirika wa eneo husika na kisha kwenda kuidhinishwa na mrajisi wa mkoa. Hizo ndio taratibu.
Sawa, asante sika.
Naam, mimi ni mwenyekiti wa chama cha ushirika kinaitwa Green Lungo AMCOS Manispaa Singida, na kwa majina kama nilivyojitambulisha naitwa Musa Mazoya. Karibuni mjiunge.
Aha, utaratibu wake
Taratibu wa kujiunga unatoa ada shilingi 5,000 na kiingilio shilingi 5,000 na hisa unatoa shilingi 10,000. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa kujiunga, lakini tukizungumza hisa kwamba ni sehemu ya fedha yako na hii ada na kiingilio ni kitu ambacho kinakuthibitisha urasmi, yani kama kukurasimisha kuwa mwanachama kamili baada ya kutoa kiingilio hicho.
hivi Hivi mtu akisema hisa huwa na maana gani? Mimi kidogo hapo sijapata msingi mzuri.
Na tukizungumza swala la hisa ni hakiba yako mwenyewe ambayo unaitunza, lakini kwa tafsiri halisi kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuimarisha mfumo wa ushirika, na baadaye hiyo fedha, kwa sababu tumesema ni ya kwako mwenyewe, ukiamua kuweza kuondoka kwenye huo ushirika ni pesa ya kwako ambayo unaweza ukaichukua na ukaifanyia shughuli zingine. Naam.
Sawa, inaitwa AMCOS.
Green Lungo AMCOS Manispaa ya Singida.
Na nyinyi mnadili na mazao gani?
Sisi kwa kweli tunashughulika na alizeti na tunashughulika kulima mahindi na viazi.
Viazi vitamu au viazi?
Naam, ila kwa mwaka huu tunaweza tukaingia rasmi kwa ajili ya kilimo cha tumbaku na tulishafanya taratibu za kujiandaa kwa ajili ya kulima hekari 204.
Naam.
Eneo gani mnakwenda kulima?
Tutalima hapa sehemu moja inaitwa Ndulungu na tumesha kodi eneo kwa mzee mmoja anaitwa Idi Munyonga ambaye alikuwa ni diwani mstaafu katika kata hiyo ya Ndulungu na ndio ametupatia eneo. Hekari hizo zote tumesha kodi tayari na tumeandika mkataba, lakini bahati nzuri tuko hapa na wanachama wengi akiwemo na mkuu wa mkoa ni moja katika mwanachama wetu, tumempa hekari 2 ya kulima tumbaku la kukausha na jua.
Aha, Ndulungu ipo kwenye wilaya gani?
Ndulungu itakuwa wilaya ya Iramba, lakini ni karibu, ni takriban kama kilomita 25 kufika katika kijiji hicho.
Aha. Sawa kabisa. Na ndio mnaelekea kwenye uchaguzi pia kwenye chama chenu?
Uchaguzi wa chama chetu kwa sasa hakiwezi kufanya uchaguzi kwa sababu takriban tangu kifanye uchaguzi ni mwaka mzima, lakini uchaguzi unayefanyika karibuni hapa kwamba kwa taarifa patakuwa na uchaguzi wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Singida kinaitwa Sifaku, ambaye ndio unaingia rasmi kwa ajili ya kutengeneza utaratibu wa uchaguzi tarehe 17.
Na ukisema chama kikuu unamaanisha nini? Maana umesema vyama vya ushirika, afu umekuja umesema chama kikuu.
Tukisema chama kikuu cha ushirika manispaa nani kwa mkoa wa Singida kwa maana ya muungano, vyama vyote hivyo kwamba wamejiunga na wakatengeneza muungano ule, ndio kinapatikana chama kikuu kwa ajili ya kuweza kuhudumia na kutoa elimu mbalimbali kwenye vyama vingine vya ushirika ndani ya mkoa.
Aha. Aha, kwa hiyo kama kunakuwa kuna vyama mbalimbali vya ushirika kutafuta masoko na kilimo, lakini vile vile kunakuwa kuna sasa kinapatikana yani mlezi chama kikuu sasa chama mama.
Naam, naam.
Na labda utaratibu pengine na mimi naweza ni mtaalamu wa masoko mimi. Kwa hiyo labda naweza nikawiwa kutaka kugombea, natakiwa nifanyaje?
Ki utaratibu, kwa mfano tukizungumzia swala zima la kuingia kwenye Sifaku kwa maana ya uongozi wa chama kikuu cha mkoa, taratibu zake wewe kama wewe itakuwa ni vigumu kwa sababu haingii mwanachama wa kawaida, isipokuwa anayeruhusiwa ni mwenyekiti wa chama cha ushirika kutoka kwenye AMCOS hizi za chini, na pia hata mjumbe nje ya bodi ambaye ni mjumbe mwakilishi kwenye vikao mbalimbali nje ya bodi, naye anaruhusiwa kuweza kugombea kuwa mjumbe katika chama kikuu cha.
Asante, naitwa Rukia Hassani Wawa, ni katibu meneja Green Rungwe,
Aha, kwa hiyo wewe ndo meneja muktasari unafanya uandishi.
meneja muktasari.
Kwa hiyo yote ya leo yameandikwa. Yote hapa yameandikwa ya leo.
Yameandikwa yote.
Aha, kwa hiyo na wewe unajiandaa pia kwenye uchaguzi huo, maana sasa wewe si ni
Hapana, mimi sigombei kwa sababu mimi sijawahi kushika nafasi ya uwenyekiti.
Basi sawa bwana, lakini unafahamu masuala ya vyama vya ushirika, si ndio?
Nafahamu masuala ya ushirika.
Na wewe pia ni upo kwenye hivyo vyama vya ushirika, si ndio maana yake?
Mimi pia ni mwanachama wa chama cha ushirika.
Mnanufaika na mambo mengi, masoko ya mazao yenu. Nyie mnadili kwenye zao gani?
Tunadili kwenye mazao ya alizeti, mahindi na sasa hivi tunaelekea kwenye kilimo cha tumbaku.
Basi sawa, na watu wameona namna sasa kumbe hivi vyama vya ushirika faida zake huwa ni zipi, si ndio eh? Kwa kuna haja ya kujiunga, kumbe bana mimi nimeiba nimelima mahindi yangu lakini sipati wateja. Kwa hiyo kumbe kuna ukiingia kwenye chama utakutafutia kupata masoko, si ndio namna tafsiri yake? Sawa mzee Mazoya, kwa dakika 2 tu,
Naam.
Asante.
karibu.